Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi jammala al-a'yada bis-surur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ala mamarri ad-duhur wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil ba'thi wan nushur. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mzee wetu Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, Mheshimiwa Waziri wa Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo kijana wangu Ulega, Sheikh Hassan Said Chizenga, Katibu wa Baraza la Ulama, Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Kaimu Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Al-Ustadh Mwenda, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wadhamini Mzee Suleiman Kova, Mshauri wa Mufti Sheikh Abubakar Khalid, Katibu wa Mufti Sheikh Musa Hemed bin Juma bin Hemed Al-Buhri, mashekhe wote mliohudhuria na viongozi wote wa baraza mliopo na viongozi wa serikali mliopo na viongozi wa chama na vyama tofauti mliopo katika baraza hili la Idi, Waislamu wote kwa ujumla na wakina mama wakiongozwa na Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa jumuiya ya wakina mama, vijana wakiongozwa na Muharram Pembe, mwenyekiti wa vijana, waandishi wa habari na vyombo vya usalama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo kama mnavyojua ni siku ya furaha, kwa sababu ni siku ya sikukuu ya Al-Eid na Eidul Adha. Sikukuu hizi za Eid zinakuja baada ya tukio kubwa linalotokea. Eid al-Fitri inatokea baada ya mwezi wa Ramadhani, na Eidul Adha inakuja katika msimu wa kutekeleza ibada ya hija. Na Eid imeitwa Eid kwa sababu ya kule kurudia rudia kwake, na kurudia kwake ni kurudia kwa furaha kwa Waislamu. Na sisi kama Waislamu ndio siku yetu leo ya kufurahi na siku ya kutembeleana kama ilivyobainishwa kwa urefu katika khutba na kama ilivyofasiriwa na mufasiri wetu wa Qur'an kwamba leo ndio siku ambayo watu wanatakiwa kuoneshana ukarimu. Maneno yetu kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tumeyaweka katika salamu zetu zilizotolewa na Kaimu Katibu Mkuu Al-Ustadhi Mwenda, na pia tumeyaweka katika maelezo ya tafsiri ambayo imetolewa na Sheikh Hassan Said Chizenga, na pia tumeyaweka katika khutba ambayo imetolewa ya Al-Eid na Sheikh Al-Hadi Musa Salum. Mimi nazungumza kidogo tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina kwa mara ya kwanza aliwakuta watu wa Madina wana siku zao mbili ambazo wanashereheka, kama alivyoeleza hadithi hiyo Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Waqadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadinata walahum yawman yal'abuna fihima. Inajulikana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Kwa hiyo ni jambo ambalo halina wasiwasi, niwahimize Kama tulivyowahimiza katika salamu zetu, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti, mashekhe wa taasisi mbalimbali, wawahimize Waislamu kujitokeza tarehe 23 kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa na kuacha shughuli zao zote siku hiyo, wajitokeze kwa ajili ya swala la kuhesabiwa tu. Ni swala lenye maendeleo. Hata huu msikiti huu mnaouona, ambao tunamshukuru mfalme wa Morocco, mfalme wa sita Muhammad Sadis, kwa kutujengea msikiti mkubwa kama huu na kutupa zawadi kubwa kama hii. Lakini una mahesabu yake msikiti huu. Huu msikiti una mahesabu, si kwamba kuja kutusalia watu tu. Mfalme amejenga, lakini inajulikana watu wenye kuingia ndani wangapi vile? 8,000. Yaani humu wanaingia watu 8,000 hii eneo hili lote. Watu 8,000 wenye kusali, waumini 8,000 humu. Ukiunganisha na nje na sehemu nyingine inafika mpaka 9,000, 10,000. Kwa hiyo kunahitajika mabisati ya watu 8,000, taa za watu 8,000. Yuko ndugu yangu hapa Muhammad Al-Latif, Abdul Latif, ma shuftuka min qabl, lakini yupo anaelewa idadi. Inatakiwa vitu taa ngapi, kila kitu lazima ni sensa hiyo. Nadhani swala hili nimelizungumza linatosha, lakini kama Waislamu na kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tunaiunga kwa mikono miwili na kuwaambia Waislamu wote waiunge mkono ile inaitwa Royal Tour. Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu, ameifanyia kazi ya kutosha. Anaifanyia kazi ya kutosha mpaka sasa inakuwa maslaha yanaonekana na nchi bila shaka tutakwenda mbele insha Allahu Taala. Lakini wasisitize neema ya amani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu ametupa, tuendelee kuienzi, lakini uzalendo tuwe nao. Lakini tushukuru serikali vile vile kwa kusimamia vizuri swala la mgogoro wa Loliondo. Mgogoro wa Loliondo umeonekana kuwa mkubwa, lakini serikali tukufu ambayo ni serikali yetu sisi inasimamia vizuri na mambo yanaendelea vizuri. Inawezekana tukapata maneno mazuri kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye yeye ndio mgeni wetu rasmi leo hapa. Lakini kwanza tutangulize shukrani zetu kuishukuru serikali yetu tukufu juu ya swala hilo. Nchi yetu tunahitaji amani, hatutaki vurugu. Tunataka amani. Tupumzike, tuendelee na shughuli zetu. Serikali iendelee kutulinda na kutuchunga na kutulea kwa amani na utufu. Na ile amani na utufu lazima tuwe nayo sisi. Lisitokee jambo afu tukalishabikia na kulifanyia utaratibu ambao wa kuonesha ndio upenyo wa kutaka kuleta vurugu katika nchi. Hii sio nchi ya vurugu bwana. Ni nchi sisi tukienda tunajisifu huku nje kutokana na amani. Nchi nzuri. Nilikwenda katika mkutano Masri wa mamufti, walikuwa wakiniita jamaa mwenye kutoka katika nchi ya amani, walikuwa wakiniita hivyo Masri, Cairo pale, mkutano mkubwa kabisa. Waziri wa mambo ya auqafi na mambo ya kidini wa Masri ndio ameniletea hiyo, na ameniletea tena juzi kwa kufurahishwa ile ziara yangu, anataka niende tena. Lakini ameniita mtu mwenye kutoka katika nchi gani? Nchi ya amani. Sasa hii neno hili lazima unapopewa jina la kusifiwa ulilinde lile jina. Unapewa neema ya kusifiwa, ile sifa uilinde, usiharibu. Sasa sisi tutasifiwa kwa amani na utuvu, tulinde amani. Kwa hiyo swala la Loliondo tunaishukuru serikali imeliendeleza vizuri na inaendelea kulisimamia vizuri. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu iwe na amani. Na mwisho ni watake mashehe waendelee kufanya kazi kubwa ya dini na kusimamia maadili na mmomonyoko wa maadili tunauona, lakini tusiwasahau wazee wetu ambao wametuwekea misingi iliyokuwa mizuri. Mwisho nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote Neema kubwa, na ajalie sikukuu hii yetu ya Eidul Adha kuwa ni Idi yenye baraka, lakini amjalie na kuhifadhi mama yetu Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aendelee kutuongoza vyema yeye na wasaidizi wake, akiwemo mgeni wetu rasmi ndugu yetu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, pamoja na mawaziri wengine wote waliokuwa chini yake na viongozi wote waliokuwa chini yao, waweze kutuongoza vizuri, na Mwenyezi Mungu awalinde, awahifadhi kama alivyohifadhi roho katika mwili haionekani, na wao Mwenyezi Mungu awahifadhi kama alivyohifadhi roho katika mwili haionekani. Basi maadui mahasidi wasiwaone, wawatafute katika kila namna, katika kila njia zao, wasiwaone viongozi wetu hawa. Mwenyezi Mungu awape ulinzi wa hali ya juu.